Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Magugu wilaya Babati mkoani Manyara baada ya kuokotwa kwa mwili wa mwanaume mmoja asiyejulikana ukiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili. Kwa mujibu wa mashuhuda wa eneo hilo, mwili huo ulipatikana ukiwa umetelekezwa kando ya barabara leo Machi 19 ya mwaka 2026, hali iliyozua sintofahamu na hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Hata hivyo, jeshi la polisi tayari limekwisha chukua mwili wa marehemu kwa ajili ya kubaini chanzo cha kifo chake pamoja na kumtambua marehemu. Hii ni Global TV kutokea hapa katika kijiji cha Magugu, Babati, Manyara.
Kwa majina naitwa Saidi Hamza Mwaliko, ni msaidizi wa kisheria na ni mtetezi wa haki za binadamu kata ya Magugu. Kwa kijiji chetu haya matukio yalikuwepo mwanzo, lakini yakapungua, lakini sasa hivi tunaona tena yanaanza kurudi, kwa sababu tunaomba serikali, viongozi waliangalia ile swala, kwa sababu mimi nikiangalia mazingira yaliyopo, vijana wengi, unakuta vijana wengi sana wanakuwa ni kama vile wanazurura mtaani, wanakunywa pombe hovyo. Kwa hiyo matukio naona yanasababishwa na vitu kama hivyo, japokuwa sijajua haswa chanzo cha hili tukio ni nini na huyu mtu ni wa wapi, lakini tunaomba serikali pia ituangalie kwenye swala zima la hizi pombe za kwenye hizi baa zinachelewa kufungwa, watu wanakunywa sana pombe, yani hivyo.
Ukiwa kama mtetezi wa haki za binadamu, inaonekana kama utu umepotea, maana kitendo kilichofanyika hivi ni hamna utu. Kwa nini unafikiri?
Ni kweli kwa sasa hivi binadamu wamekuwa hawana utu, na ukiangalia kimsingi sasa sijajua ni hali ngumu ya kimaisha, inafikia mahali mtu akiona kitu kidogo anavamiwa. Sasa inawezekana pia umaskini pia unachangia kwa vitu kama hivyo na vijana kukosa kazi.
Jamii ifanye nini?
Jamii tu iishi kwenye mazingira ambayo yanapaswa kufuata sheria, kanuni na taratibu ili kuepukana na haya matukio. Watu wajitume, wafanye kazi. Nafikiri hiyo ndo kitu ambacho kinaweza kusaidia kupunguza matukio.
Vyombo vya kisheria vifanye nini?
Vyombo vya kisheria vichukue tu hatua za msingi kuhakikisha ulinzi unaimarika. Kwa mfano kuna zile kamati zile za sungusungu ziwepo kwa ajili ya kufanya patrol usiku, kwa sababu unakuta sasa hivi watu wanatembea mpaka saa 8 za usiku, saa 9, ukimwangalia mtu ana kazi yoyote anayefanya. Lakini sasa tukiwa na patrol, tunaomba jeshi la polisi pamoja na viongozi wa kijiji wajitahidi tupate angalau sungusungu wao wanafanya patrol. Kama juzi hapa askari walifanya patrol vizuri sana na tuliona mji umetulia. Kwa hiyo jeshi la polisi wakiimarisha ulinzi wakafanya patrol mara kwa mara, haya matukio nafikiri hatutayaona. Huyu mtu mimi binafsi bado sijamtambua na tunasubiri vyombo husika vije ili tupate taarifa kamili, lakini inavyoonekana ni mtu ambaye ameuawa kwa inavyoonekana, lakini bado halijajulikana sababu haswa ya hicho kifo ni nini na ni mtu wa wapi, kwa sababu hata mimi mwenyewe ndo nimefika bado sijamwangalia na kumfahamu kama ni wa wapi.
Kwanza tukio hili limetokea kwenye kitongoji changu cha Warangi A na B, na mimi kwenye vitongoji viwili hivi, mimi ni katibu wa uenezi itikadi na mafunzo ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Matukio haya yamekuwa ya kukithiri sasa, sababu tukio la kwanza lilitokeza kwenye daraja la kwa Udedra kule, tukalifanyia kazi, wakaja mpaka OCD, wakaja mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakajenga daraja kwa ajili ya mtoto aliyechinjwa kama alivyokufa huyu bwana. Lakini leo cha kusikitisha zaidi, huyu bwana ameuawa kikatili. Tulifikiri amegongwa na gari, lakini tumefanya utafiti wa kina kwamba sio gari limemgonga. Ina maana wameparakanyana na watu, wakamkamata, wakampeleka chini ya mgunga ule pale, wakamkata na shoka kichwani, wakakata shingo na shoka. Kwa hiyo ni kifo cha kusikitisha kwelikweli, na mauaji haya yanatokea miongoni mwa kati ya kwa Chamii, mahali pa mazingira wanaita kwa Chamii, na kufikia kwa Mama Ruben au sheli ile ambayo inaelekea Matufa. Mara kwa mara matukio haya yako hapa katikati. Sasa wazee wa mila wakasema siku moja hii sehemu ipoozwe. Nikasema ipoozwe kwa sababu gani? Kama sio vijana wetu wanafanya haya matatizo.
Basi wajitokeze vijana hawa wawataje hao vijana wenzao wanaofanya hayo matatizo. Hawajajitokeza mpaka leo. Kwa hiyo na sisi viongozi tunapata tabu kweli kweli. Tunafanya utafiti wa kina, tunashirikiana na polisi, polisi wanatusaidia, migambo wanatusaidia, lakini bado vijana wamekuwa watukutu kweli kweli. Na hii inasababishwa na vitu vitatu: uvutaji wa bangi, ulaji wa mirungi na unywaji wa pombe kali gongo. Hii ndio inatusababisha sisi tunashindwa kwa maintain hao vijana. Hii ni tatizo kweli kweli. Mimi kama katibu mwenezi na msemaji mkuu wa chama, naiomba serikali ihamishie nguvu yake yote polisi. Kituo cha polisi Magugu kinahitaji msaada mkubwa kweli kweli kuhusu haya matukio. Tofauti ya pale tutaendelea kuangamia.
Kwa majina naitwa Timtim, ni mkazi wa hapa Magugu. Matukio kama haya yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Kuna mtu alishawahi kuuawa maeneo haya haya. Kwa hiyo kutokana na hali ya kukosa mwanga kwenye haka kipande kutoka hiyo stendi ya zamani mpaka kwenye hii shule ya msingi ya Mindei, inasababisha matukio ya kihalifu yanafanyika mara kwa mara. Sababu hichi kipande hakina makazi, kwa hiyo kinakuwa kina giza kwa muda mwingi, hasa wakati nyakati za usiku.
Leo ni tukio la namna gani ukisikia na namna ulivyokuja kuona?
Tukio limetokea ni la kinyama kwa sababu inaonekana ni shambulizi la kukatwa kwa mapanga. Kwa hiyo hakuna anayejua ni nini kilitokea, lakini matukio kama haya yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Watu wamekuwa wakiuawa kipande hiki na kutupwa maeneo haya.
Umesema ni kutokana na eneo hili kukosa makazi na giza. Nini ushauri wako kwenye hili?
Ushauri wangu kwa serikali, kama ilivyotoa kwa ahadi zake, ijitahidi kuweka hichi kipande taa za barabarani ili kuunganisha kutoka stendi ya zamani mpaka kwenye hiki kipande cha shule ya msingi ya Mindei hapa.
Kwa majina naitwa Sabina Jonas. Kwa kweli anatupa hofu hata tukiwa pindi kwenye mihangaiko yetu ya maisha. Yaani kwa kweli unakuta pengine umetoka kwenye mihangaiko yako, yani unaogopa hata kupita yani. Yaani serikali kama serikali jamani, kweli ingetusaidia labda sijui ndo tungetafutiwa hata sungusungu, sijui ni ulinzi gani hata hatuelewi yani.
Huko Magugu hamna utaratibu wa sungusungu?
Yaani sungusungu ipo lakini sasa yani hatuelewi hata hiyo sungusungu japo ipo lakini bado haisaidii chochote.
Unafikiri tatizo ni nini kwa upande huu wa Magugu?
Yaani hapo ndo hatuelewi, sijui ni nini hati yani hatuelewi kwa kweli.
Vijana hawataki kufanya kazi.
Nini sasa mnataka kifanyike? Nini mnaomba kifanyike?
Yaani cha zaidi tu serikali tu itusaidie, tuone ni nini shida. Hata angalau matukio jamani ya mauaji yapungue Magugu, kwa sababu kwa kweli matukio ya mauaji Magugu yamezidi. Yamezidi sana. Yaani watu wanauawa kama yani mtu kukuchinja yani haoni shida.
Mimi naitwa Pili Mwangata. Maoni yangu jamani, Magugu kumekuwa kuna ukatili sana. Tena hasa hata wanawake tunanyanyasika sana. Hatuna amani kwenye manyumba yetu. Ukitoka vibaka wameingia. Na kulaitiwa wanawake wamezidi kubakwa Magugu na mauaji yamezidi Magugu. Tunaomba serikali tusaidie.
Changamoto ni nini?
Changamoto unakuta vijana wengi hawezi kufanya kazi, kazi yao ni kuzurura tu. Yaani ukipita mtaani unashindwa hata kutembea mtaani. Hatuna amani kabisa. Yaani usitoke nyumbani kwako kama sasa umekuja kwako unaweza kukuta nyumba imevunjwa ndani, imebebwa kila kitu.
Serikali ifanye nini?
Tunaomba msaada tusaidie kuwadhibiti hawa wanaotuletea shida mtaani.
Adija Pantaleo. Kiukweli Magugu sasa hivi panatisha, pana mambo mengi sana ya ukatili, sijui tuseme ni vijana wanavuta bangi sana, yani hatuelewi kiukweli tatizo ni nini. Ndio kama hivi matukio yamezidi, mambo ni mengi, ndio hivyo tu,
Ni mara yako ngapi kusikia matukio kama haya ya mauaji huko Magugu?
mengi sana toko mtaani kwetu, mengi sana ameshatokea kama chini ya matano hivi kwa mtaani hapo po kabisa.
Pengine nini ambacho sasa mnapenda kushauri kifanyike kudhibiti matukio haya?
Sijui ndo wanaikogo sijui sungusungu wa ulinzi, kwa hiyo ndo hivyo tu, wao waweke ulinzi kwa imara, kwa maana sasa unataka kuniambia kama hapa barabarani kabisa njiani ni sehemu ya mtu kuuliwa? Kwa hiyo ulinzi uwepo tu, kwa maana kiukweli watu wanakosa amani.
Asante sana mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Naomi Richard Sangu, diwani wa viti maalum tarafa ya Mbugu, lakini anaishi kata ya Magugu.
Kwa kifupi tuambie ambacho kimetokea hii leo hapa.
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha limetokea Kwa usiku wa leo, jambo ambalo limetushtua sisi wote, mimi kama kiongozi pamoja na wananchi kwa ujumla, kukutana na mambo ya mtu kuuawa mahali hapa, japo mpaka sasa hatujamfahamu, lakini hatujajua chanzo sana ni ameuawa kwa namna gani, lakini inasikitisha kumkuta mtu amelala, ameshapoteza maisha tayari. Hili jambo kiukweli limetusikitisha sana na tumejisikia vibaya. Lakini yawezekana ni katika mazingira ya kuhisiwa au mtu kukosea bila kujua, na wakati mwingine wananchi wetu kuchukua hatua za kisheria, yani kuchukulia sheria mkononi. Hiki ni kitendo kibaya kwa sababu tunajua tunavyo vituo vya polisi na vyombo vya habari. Unapomuhisi mtu kuwa na jambo fulani, kumripoti na kufikishwa eneo husika ni jambo la kupendeza sana. Lakini kufikia hatua ya kuchukua hatua za kuchukulia sheria mkononi na kuhakikisha kuyapoteza maisha ya mtu, hiki kitendo cha namna hii si kizuri. Na siamini kama kinaweza kikakomesha mambo mabaya yanayoendelea endapo yapo, kwa sababu huwezi kujua na muda aliyokufa huyo mtu sisi hatuwezi kujua ni upi. Lakini kiukweli mimi nitoe rai tu kwa wananchi wetu wasio wanapenda kuchukulia mambo poa namna hii. Huu ni uhai wa mtu, ni maisha ya mtu. Yawezekana alikuwa anahusika na wakati mwingine hakuhusika. Na kwa sababu siku zote aliyekufa ni kama hana haki, lakini ana haki za kimsingi, kuishi ni haki yake. Kuchukua hatua ya kumpoteza kabisa, mi naona haijakaa sawa. Imetusikitisha kwa kweli. Kumetokea matukio mengi ya tofauti tofauti ya watu kuuawa, lakini sasa tunaona kama inakuwa endelevu. Wakati mwingine watu wanauawa, ukitafuta waliohusika hawaonekani, hawajulikani. Sasa kiukweli Magugu kumekuwa na changamoto kidogo, sio kuzuri, na haswa maeneo haya ya alikouliwa ni kuuliwa ni kufanywaje mtu huyu, kumekuwa na matukio mengi. Sasa sijui ni giza la hapa, hatuelewi ni nini kinachosababisha, maana nako hatua hizi za hapa si nzuri. Kukiwa na giza chochote kile chaweza kutokea. Kiukweli tunaumia, tunapata changamoto kubwa. Si lazima ukamjua, mwanadamu ni mwanadamu tu, kumtendea ukatili. Na kitu kilichonishangaza sasa ni kuona huyu mtu ni kama alivuliwa nguo, amevuliwa viatu. Kidogo inaleta utata kwa sababu huwezi kujua chanzo ilikuwa nini na nini kilifanyika na kwa nini alivuliwa nguo, lakini mwisho wa siku amepoteza maisha. Yawezekana hata ni aliona, alimfahamu mtu, hatuwezi kujua aliyekuwa anafanya hivyo, wakaamua kupoteza, pengine walikuwa na malengo mengine ya kufanya jambo lingine la ulawiti au vitu vingine, hatuwezi kujua. Lakini kiukweli ni jambo linalofanywa na binadamu, ili si mnyama amefanya, ni mwanadamu atakuwa amefanya.
Na mheshimiwa, pengine kwenye baraza la madiwani mmekuwa mkikemea sana vitendo vya kikatili mara kwa mara. Hali ya ukatili kwa Magugu hali ipoje kwa sasa? Pengine mmeweka mikakati gani kuhakikisha mnakomesha kabisa vitendo hivyo vya ukatili?
Tumekuwa tukijadili sana swala la ukatili, lakini tukisema tukatoe elimu kwa ajili kwa wananchi kujua kwamba wanatakiwa kufuata sheria, sio kuchukulia sheria mkononi. Tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali. Kwa kiasi ni kama kulikuwa kumestopu kidogo kwa eneo la kijiji cha Magugu, lakini kwa maeneo mengine matukio yanaendelea kutokea, tunayasikia. Utakuta mtu mara amejinyonga, na bado kujinyonga ni sababu pia, ni sehemu ya ukatili, huwezi kujua nini kimemtokea mtu. Tunajitahidi na jeshi letu la polisi wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba kutoa elimu kwamba watu sasa waende wakatoe taarifa wanapomshuku mtu na kumuhisi mtu kwa mambo mabaya. Lakini ndio hivyo, kila mmoja ana ufahamu wake na kila mmoja ana mtazamo wake. Kiukweli hali si shwari, kwa sababu ukiona watu wanauawa uawa ovyo, hakuna ushwari katika hilo, hakujakaa sawa sana. Kwa hiyo niombe tu serikali iendelee kuongeza nguvu kuhakikisha wanapobainika watu wa aina hiyo wanaosababisha vifo vya watu kuchukuliwa hatua kali za kisheria, ili angalau kupunguza, pengine wakichukuliwa hatua kali na upelelezi ukiwa wa kina kuwabaini watu wa aina hiyo itatusaidia. Lakini swala la kumbaini mhalifu wakati mwingine tunaweza tukaangalia polisi tu, lakini kama ni serikali ni sisi wananchi wenyewe. Kama ni walinzi wa amani, ulinzi unatakiwa uanzie kwetu. Wananchi pia wawe tayari kusema, kwa mfano wanaingia watu wageni wasiojulikana, kuwatolea taarifa. Si lazima ukatoe taarifa ya kuhisi kwamba atakuwa ni mtu wa aina gani. Yawezekana ni mtu amekuja kutafuta maisha, lakini watu hapa wakamkoti vibaya. Kwa Kwa hiyo na wananchi nao wao sehemu ya kutoa taarifa wanapoona watu wageni wa kutoka maeneo tofauti tofauti wanapoingia mahali hapa, kuliko mwisho wa siku mtu anaingia mara pap amepoteza maisha. Kwa kweli haikai vizuri.
Mimi niwaahidi kama jeshi la polisi tutahakikisha kwamba tunafanya uchunguzi na kuwabaini waliofanya tukio hili la kinyama ambalo sio sahihi kwenye jamii. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwenye taarifa yoyote usisite kuja kutoa taarifa hiyo. Sisi tutahifadhi taarifa hiyo kama ya siri na tutafanya uchunguzi na tutawakamata wahusika. Tumeelewana eh? Basi niwatakie kila la heri, poleni. Nadhani tuendelee na majukumu yetu wakati sisi tunaendelea na upelelezi zaidi. Asanteni sana. Wale wachache wanaweza wakanani hapa kwa ajili ya kusaidia, lakini wengine nadhani tuendelee na majukumu mengine. Naona pikipiki mmepaki barabarani hapo, ni hatari, tunaweza tukasababisha ajali zingine.
Kweli ule bwana bado hajatambulika kutokana na majeraha aliyopata kichwani, lakini watu wanaendelea kupata taarifa, inawezekana mpaka baadaye anaweza kutambulika au la. Ndio.
Ni tukio la namna gani kwa mtu ambaye hajafika eneo la tukio?
Kwa kweli ile tukio ni la kusikitisha sana, yaani ile tukio ni baya kwenye jamii, kwa sababu ukiangalia mwandishi wa habari yule mtu jinsi alivyouawa, yaani kila mmoja alisikitika, kwa sababu ukiangalia kichwa cha mtu kimepigwa, ubongo huku wote umemwagika, hata sura ya mtu haifai kabisa.
Inaonekana hana nguo, pengine alivuliwa nguo kabla ya tukio inaonekana.
Ya, yule atakuwa amevuliwa nguo kwa sababu hakuna mtu anaweza kutembea uchi, kwa sababu kama ulivyoonyesha mwandishi wa habari, kuna kaptura ilikuwa pembeni na marehemu alikuwa na tochi yake dogo iko pale pembeni. Kwa hiyo na ile hali ya pale mahali marehemu alipouawa, umeona kurupushani iliyotokea pale. Yaani matukio kama haya ni watu tu kubadilika mioyo yao na watu kuharibika, lakini kikubwa sana Magugu ni eneo kubwa. Nataka ulinzi wa hali ya juu sana ili kuweza kuwabaini hao watu wanafanya matukio.
Pengine mwenyekiti, kutokana na tukio kama hili, nini wito wako kwa wananchi wa kata wa eneo hili la kijiji cha Magugu kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwa wananchi wa Magugu, hebu tupendane, tuache ukatili wa kijinsia, kwa sababu sisi wote ni binadamu na hakuna binadamu anayefanyia kitendo kibaya kama kile. Mimi ile kitu kimenishtua na kimenishangaza sana. Hatujafikia hali hiyo kwa sisi wa Tanzania, hususan kijiji cha Magugu.
Pengine mwenyekiti, hili tukio linaonekana limetokea lini?
Linaonekana limetokea usiku wa kuamkia leo. Yaani usiku ya tarehe 18 kuamkia 19.
Anakadiriwa kuwa ni mtu wa namna gani? Yaani umri wake pengine kwa makadirio?
Kwa kweli kwa haraka haraka umri pale hatuwezi kutambua. Mwandishi wa habari kama ulivyoona mwenyewe pale ni vigumu sana kutambua ule umri. Kila mmoja kwanza alikuwa na taharuki kwa kilichotokea, lakini wito wangu wananchi wa Magugu tujaribu kufichua, kwa sababu hawa wanayefanya vitu hivi ni miongoni mwa wananchi wa Magugu. Sidhani kama kuna mtu ambaye atatokea, kwa sababu tukio hilo hapo maeneo hayo sio ya kwanza. Ni kwa kumbukumbu zangu ni tukio kwa eneo kama hilo ni tukio la pili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.